Agosti mosi 2024 ni tarehe iliyosubiriwa kwa hamu na wafuatiliaji wa mpira wa miguu kutoka Tanzania lakini pia nje ya Tanzania, na hii ni baada ya tarehe ya leo kutangazwa ndiyo siku ya kutolewa kwa tuzo za msimu wa 2023 2024 katika ile shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF. Mpaka sasa hivi tuzo zinaendelea kutolewa na baadhi ya tuzo ambazo tayari zimeshakwisha tolewa ni pamoja na tuzo ya kocha bora wa ligi kuu. Gamondi ameweza kuchukua, Miguel Gamondi kutoka katika klabu ya Yanga, na hii ameweza kuichukua yeye. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi yeye ameshinda tuzo hii ya kocha bora wa ligi kuu msimu wa 2023 2024 katika tuzo ambazo bado zinaendelea kutolewa mpaka sasa hivi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni TFF. Lakini kwa upande wa kiungo bora Stephane Aziz Ki ameweza kuchukua kiungo mshambuliaji huyu wa klabu ya Yanga ameweza kuchukua tuzo hii, na tunafahamu ni raia wa Burkina Faso. Ameweza kushinda tuzo ya kiungo bora wa ligi kuu bara mwaka 2023 2024 akiwashinda Kipre Junior wa Azam FC na Feitoto wa Azam FC pia, umeona. Lakini kwa upande wa beki bora ameweza kuchukua Baka, huyu ni beki wa klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Ibrahim Bacca, yeye ameweza kushinda tuzo ya beki bora wa ligi kuu NBC Tanzania bara msimu 2023 2024. Lakini kwa upande wa golikipa bora wa ligi kuu bara 2023 2024 ameweza kuchukua mlinda mlango wa Coastal Union Ley Matampi, yeye ameweza kushinda tuzo ya golikipa bora wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu 2023 2024 akiwashinda Djigui Diarra wa klabu ya Yanga na Ayub Lakredi wa klabu ya Simba, umeona. Na kwa upande wa golikipa bora wa kombe la shirikisho la CRDB, Diarra ameweza kukamata hii tuzo bwana. Umeona, so mlinda mlango huyu wa klabu ya Yanga Djigui Diarra yeye ameweza kushinda tuzo ya golikipa bora wa michuano ya FA au CRDB Federation Cup, na Diarra amewashinda Khomeini Abubakari kutoka IF au sasa hivi inafahamika kama Singida Black Stars na Mohamed Mustafa kutoka Azam FC. Mfungaji bora ligi kuu NBC 2023 2024 ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki, yeye ametangazwa kwa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu 2023 2024, na Aziz Ki aliibuka kinara wa upachikaji wa magoli akiingia kambani mara 21, magoli mawili mbele ya nyota wa Azam FC Feitoto au Faisal Salum aliyemaliza na magoli 19, na nafasi ya tatu inashikiliwa na Waziri Junior, yeye akiwa na magoli 12, lakini pia anafuata Saido Ntibazonkiza kutoka pale kwa Wekundu wa Msimbazi mwenye magoli 11 sawa na Max Nzengeli kutoka klabu ya Yanga mwenye magoli 11. Mpaka sasa hivi tuzo zinaendelea kutolewa. Kiswahili TV tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha kila kinachoendelea pale jijini Dar es Salaam basi unakuwa wa kwanza kukipata kwa ukaribu zaidi. Mimi naitwa Simon kutoka dawati la habari za kimichezo ndani ya Kiswahili TV. Endelea kusalia na sisi kwa taarifa zote zinazoendelea.